Simulizi yetu inaanza na hali ya manyunyu yaliyokuwa yanaendelea tu kudondoka taratibu kuashiria kwamba mvua kubwa iliyokuwa imenyesha mfululizo usiku kucha ilikuwa ndio imemalizika. Tofauti na siku zote, watu walikuwa ni wachache sana barabarani hii leo, japokuwa tayari kulikuwa kumeshapambazuka. Ubaridi ulioambatana na mvua hiyo ulimfanya kila mmoja kutamani kuendelea tu kuvuta shuka na kuchapa usingizi. He, jamani, yaani kumbe tayari ni saa 1. Mungu wangu, nitachelewa kazini mimi. Edmund Katera maarufu kama Mudi, kijana mdogo tu aliyekuwa anafanya kazi katika kampuni moja ya mawasiliano kwenye kitengo cha teknolojia ya mawasiliano, alikurupuka kutokea usingizini na kukimbilia kwenye kabati lake la nguo kwa lengo la kuchukua taulo. Haraka haraka alitoka mpaka nje na kisha kuchukua ndoo ya maji ya kuoga, na huku mswaki ulikuwa mdomoni mwake. Alitembea kwa hatua za haraka haraka mpaka bafuni ambako alijimwagia vizuri tu maji bila kujali ubaridi uliokuwepo asubuhi ile kutokana na mvua kubwa iliyokuwa inaishia asubuhi hii. Muda mfupi mbele tayari bwana Edmund alikuwa amesharejea chumbani kwake. Alivaa na mara baada ya dakika chache alikuwa ameshajiandaa, akajitizama kwenye kioo kikubwa cha dressing table iliyokuwa ndani ya chumba chake, na mara baada ya kuridhishwa na muonekano wake alitoka na kisha kufunga mlango wa nyumba ambayo alikuwa anaishi. Alitoka na kuianza safari kuelekea kazini, na kwa jinsi barabara ilivyokuwa na matope na foleni kubwa ya magari barabarani siku hiyo kutokana na mvua hiyo, kama ilivyokuwa desturi ya jiji la Dar es Salaam, hasa nyakati za mvua kama hivi, ukizingatia kwamba tayari alikuwa nyuma ya muda kutokana na kuchelewa kuamka, hakuwa na ujanja zaidi ya kukodi bodaboda tu. Oya, naenda Bamaga Mwenge. Buku nne tu mwanangu, twende. Buku nne mimi sina bwana, nitakupatia buku 2 jero. Unaua bendi sana mwanangu. Okay, poa basi twenzetu. Dereva bodaboda alimwambia vile Edmund, ambaye huyu bila kupoteza muda alikuwa kwenye bodaboda na safari ikaanza. Dereva huyu wa bodaboda akawa sasa anapenya kwenye foleni. Wakati mwingine alikuwa analazimika kupita katikati kabisa ya magari yaliyokuwa yamefungamana kwa lengo la kumwaisha mteja wake sehemu ambayo alikuwa anakwenda. Hata hivyo, haraka hizo zilikwenda kuishia katika eneo la Sinza Afrika sana, ambapo magari kutoka kila upande yalikuwa yamefungamana katika eneo hilo lililokuwa na makutano ya barabara nne. Moja inatoka Shekilango, nyingine inatokea kwenye taa za kuongezea magari ya Bamaga inayotokea kituo cha polisi cha Mabatini, na ile iliyokuwa inatokea Mwenge kupitia ofisi za TRA. Kwa jinsi magari hayo yalivyokuwa yamefungamana, haikuwa ni rahisi kabisa hata mtu wa kwenda kwa miguu kukatisha katikati ya magari hayo. Manyonyo ambayo yalikuwa yamepungua sasa yakaanza kuongezeka na kusababisha kero kubwa kwa wasafiri ambao hawa walikuwa wanatumia bodaboda, akiwemo bwana Edmund mwenyewe ambaye tayari shati lake nadhifu ambalo alikuwa amelivaa lilikuwa limeshaanza kuloa. Milio ya honi nyingi za magari ilikuwa inaendelea tu kusikika katika eneo hilo. Kila dereva alikuwa anajiona yeye yuko sahihi, isipokuwa wengine ndio wanavunja sheria za barabarani, hali iliyosababisha taharuki kubwa kweli kweli katika eneo hilo. Ilibidi sasa bwana Edmund aanze kumshinikiza dereva wake afanye kila ambalo alikuwa anaweza kuhakikisha wanajinasua katika eneo hilo, kwa sababu ukiachilia mbali ukweli kwamba alikuwa anaendelea kuloana na mvua, lakini pia bwana Edmund alikuwa anaendelea kuchelewa kazini kwake huko ambako alikuwa anafanyia kazi. Wakati dereva bodaboda anahangaika kuitoa pikipiki yake pale ambapo ilikuwa imezingirwa na magari, kwa bahati mbaya sasa akajikuta alikuwa anakwangua gari moja ambalo hili lilikuwa nyuma yao na kulibonyeza katika eneo kubwa na kukwangua rangi. Mungu wangu, tumeharibu gari la watu, alizungumza pale dereva bodaboda, na huku alikuwa anaendelea tu kuhangaika kutafuta upenyo wa kukimbia kabla ya mwenye gari hajastuka, lakini alikuwa ameshachelewa masikini, kwa sababu mwenye gari alikuwa ameshastukia kwamba alikuwa amegongwa na bodaboda. Msichana mdogo mwenye umri wa kati ya miaka 22 hadi 25, mrefu wa wastani, mwenye umbo lililokuwa na mvuto aina yake, akiwa amevalia mavazi ya kisasa kama mtu anayefanya kazi kwenye ofisi moja kubwa tu mjini. Chini akiwa amevalia suruali nyeusi ya kitambaa iliyomshika vizuri kabisa maungo yake makubwa na shati jeupe nadhifu. Usoni akiwa amevaa miwani ya kisasa ya rangi nyeusi. Aliteremka kutokea kwenye gari la kifahari aina ya Jeep Grand Cherokee rangi ya fedha na kisha kuzunguka upande ule wa bodaboda ambayo hii ilikuwa imembeba Edmund ilipokuwa. You stupid poor boys, do you know how much it costed to buy this type of car?
Alizungumza pale huyu msichana kwa sauti ya ukali akiwa anamaanisha kwamba nyie wavulana masikini wapumbavu tu. Mnajua ina gharimu kiasi gani kununua gari kama hili? Alizungumza vile msichana huyo kwa jazba kwelikweli, na huku alikuwa anavua meno yake ambayo hii alikuwa ameivaa. Akainama na kisha kuangalia pale dereva wa bodaboda alipokuwa ameigonga gari yake wakati akiwa anarudi nyuma. Kwa kuwa Edmund na dereva wake ndio waliokuwa na makosa, na ni kweli kabisa kwamba waliharibu gari hilo la watu ambalo hata wangeambiwa walipe gharama za kutengeneza sehemu waliokuwa wameigonga hawakuwa na pesa, ilibidi waufyate tumkia. Wakawa sasa wanatazamana tu, na huku kila mmoja alikuwa anajisikia aibu kubwa kweli kweli. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na jinsi msichana huyu alivyokuwa anaendelea tu kuwachambua, akichanganya na lugha za Kiingereza cha Kimarekani na Kiswahili, basi alikuwa ndio wanaovuruga kabisa. Tafadhali naomba tusamehe sana bosi, ni ajali tu, bahati mbaya imetokea, alizungumza pale Edmund, kauli iliyomfanya yule msichana mgeukia na kisha kumtazama kwa jicho la ukali kweli kweli. Ajali? Unazijua ajali wewe? Mtazame kwanza, nikikwambia ulipe gharama za uharibifu aliofanya huyo masikini mwenzako utaweza? Nenda kuzimu pumbavu, alizungumza pale msichana huyu kwa hasira kweli kweli, kauli iliyomfedhehesha mno bwana Edmund. Tayari madereva wa magari mengine walikuwa tayari wameteremka kwenye magari yao na kuanza kumsihi msichana huyo awasamehe tu akina Edmund pamoja na huyu dereva wake wa bodaboda. Kwa nyodo sasa na dharau aligeuka na kisha kuanza kutembea kuelekea kwenye gari lake, na huku alikuwa anavaa miwani yake. Aliingia kwenye gari na kisha kukaa nyuma ya usukani. Edmund aliyekuwa ameshuka kwenye bodaboda aliendelea tu kulitazama hili gari, hasa pale bodaboda yao ilipogonga. Akiwa sasa anaendelea tu kushangaa, aliona kitu chini kwenye lami chini ya gari bila kuonekana na mtu yoyote, akainama na kisha kukiokota kile kitu. Ilikuwa ni simu ya kisasa kabisa ambayo hii ilikuwa imedondoka chini bila hata kuuliza. Akajua kabisa kwa hivyo vyote vile lazima yule msichana alikuwa ameangusha ile simu alipoinama kuliangalia gari lake pale ambapo alikuwa ameligonga. Tayari askari wa usalama barabarani walikuwa wameshafika eneo hilo kusaidia kufungua njia ambayo hii ilikuwa imefungwa na magari yaliyokuwa yamefungamana kila upande. Wakati Edmund akiwa bado tu anajishauri kama amrudishie msichana yule simu yake ama la, tayari barabara ilikuwa imeshafunguliwa na magari yakaanza kuondoka kwa kasi katika eneo hilo. Alishuhudia huyu msichana naye alikuwa anabadilisha gia kwenye gari lake la kifahari na kisha kuondoka kwa mbwembwe za hali ya juu kweli kweli. Wewe twenzetu mwanangu. Dereva huyu bodaboda alimuita vile Edmund kwa sauti ya juu ambayo hii ilimzindua kutoka kwenye hali ambayo alikuwa nayo. Aliweka simu hiyo mfukoni na kisha kusogea mpaka pale dereva bodaboda alipokuwa anamsubiria. Alipanda na kisha kuendelea tu na safari. Na kwa kuwa eneo hilo halikuwa mbali sana na ofisini kwao, dakika chache baadaye tayari walikuwa wameshawasili Bamaga. Alishuka kwenye bodaboda na kisha kumlipa dereva pesa zake, na kisha alianza kutembea haraka haraka kuelekea kazini kwao. Na huku alikuwa anaendelea tu kutafakari juu ya tukio hilo lililokuwa limetokea muda mfupi uliopita na jinsi alivyotolewa nishai na msichana yule mrembo. Kila ambapo alipokuwa anakumbuka jinsi msichana huyu alivyowatolea maneno ya shombo pale barabarani, Edmund ama Mudi kama wengi walivyokuwa wamezoea kumuita, alikuwa anajikuta alikuwa anapandwa na hasira kali za maisha. Alikuwa anaamini kabisa kwamba umasikini wake ndio uliosababisha msichana huyu amtusi, kwa sababu kama na yeye angekuwa na pesa ama angekuwa tajiri, na yeye pia angekuwa anaendesha gari lake na tena la kifahari kuliko hata la yule msichana, na kamwe asingekumbana na dharau kama zile. Edmund alishusha pumzi ndefu na kisha kuwasha PC yake ambayo hii alikuwa anaitumia kazini. Alitoa kitambaa na kisha kuanza kujikausha maji ya mvua iliyokuwa imemnyeshea, na huku kichwa chake kilikuwa bado tu hakijatulia. Dakika chache mbele sasa aliinuka sehemu ambayo alikuwa anakaa siku zote kazini na kwenda kutengeneza kahawa, kwa sababu baridi ambayo alikuwa anaisikia asubuhi ile na ukichanganya na AC ya ofisini pale, alikuwa anajiona kama mwili wake wote ulikuwa umeganda hivi. Akarudi kwenye kiti chake akiwa na kikombe cha kahawa. Alikaa na kisha kuanza kuchangamsha tumbo, na huku bado alikuwa anaonekana kutotulia kabisa kiakili. Mudi, vipi mwanangu, mbona leo hata salamu hakuna mzee wangu? Yaani umefika hapa kimya kimya tu na kula bati tu kama hujatuona wanao. Clarence, mfanyakazi mwenzake na Edmund katika ofisi hii waliokuwa wanafanya kazi kwenye kitengo kimoja cha IT kwenye kampuni hii ya mawasiliano, alimuuliza pale Edmund mara baada ya kumuona hayuko kwenye hali yake ya kawaida.
Swali hilo lilimzindua Edmund kutokea kwenye lindi zito la mawazo ambayo alikuwa anawaza. Ikabidi sasa aanze kuvunga na kusingizia kwamba mvua iliyokuwa imemnyoshea asubuhi ile wakati akienda kazini hapo ndiyo iliyomsababisha akili yake ianze kuzama kabisa. Waliendelea tu kuzungumza mawili matatu na kisha Edmund alitulia tena. Ni hapo ndipo alipokumbuka kwamba mfukoni mwake alikuwa na kitu cha thamani ambacho alikuwa ameokota pale barabarani. Aliingiza mkono na kutoa simu ile kubwa ya kisasa iliyokuwa mfukoni, na kwa mara nyingine tena akaitazama na kujikuta alikuwa anashusha pumzi ndefu. Ilikuwa ni simu ya thamani kubwa mno ambayo kwa makadirio yake ya haraka haraka alikuwa anaamini kabisa dukani lazima itakuwa inauzwa zaidi ya shilingi milioni 2. Du! Mudi, vipi umenunua iPhone 7? Umepata wapi pesa mwanangu? Hizo simu za watu wakishua tu, wewe maskini mwenzangu umepata wapi simu kali kama hiyo? Clarence alimuuliza vile Edmund kwa masihara mara baada ya kumuona alikuwa anatazama tazama tu simu hiyo. Wafanyakazi kadhaa waliokuwa wamekaa jirani naye waliacha kila ambacho alikuwa anakifanya na kisha kumsogelea bwana Edmund. Kila mmoja alikuwa anahitaji kuona simu hiyo ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa ndio simu inayoongoza kwenye soko la simu kwa kuwa na bei ya juu na ubora kuliko simu zote hapa nchini. Hebu tuone mwanangu, ngoja na mimi nione Edmund. Wafanyakazi kadhaa walikuwa wanagombea tu kuishangaa simu hiyo ya bwana Edmund. Wakati wao wakiendelea tu kugombea simu hiyo, akili ya bwana wetu Edmund ilikuwa mbali kabisa muda ule. Alikuwa anaendelea tu kumfikiria huyu msichana na jinsi alivyokuwa amemdhalilisha mbele za watu pale barabarani. Mara baada ya muda sasa, Edmund aliichukua ile simu na kisha kuanza kuikagua vizuri. Aligundua kabisa kwamba ilikuwa imefungwa na namba maalum, yani security codes. Na kwa kuwa alikuwa na uelewa mkubwa tu namna ya kuchezea simu pamoja na kompyuta, na ukizingatia kwamba hata hapa kazini kwenye kampuni hii ya mawasiliano alikuwa katika kitengo cha IT, muda mfupi baadaye alikuwa ameshafanikiwa kuifungua simu hiyo. Juu kabisa alikutana na picha ya msichana yule ambaye alikuwa amemtoa nishai barabarani, jambo lililomfanya awe na uhakika kabisa kwamba ni kweli ile simu ilikuwa ni yake na alikuwa ameangusha pale ambapo alikuwa anaangalia jinsi gari lake la kifahari aina ya Jeep lilivyokuwa limegongwa na bodaboda. Katika hali ambayo hakuwa ameitegemea kabisa, bwana Edmund akajikuta macho yake yalikuwa na ganda juu ya picha ya huyu msichana. Alikuwa anamtazama na huku alikuwa ni kama haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona, na mwisho alishusha pumzi ndefu na kuendelea tu kuishangaa simu ile. Na kitu kingine kilichokuwa kimezidi kumshangaza zaidi, licha ya kufanikiwa kuifungua simu hiyo sehemu ya kwanza, kila kitu ndani ya simu hiyo kilikuwa kimefungwa kwa namba maalum za usalama, kuanzia kwenye meseji, kwenye picha, kwenye majina na kila kitu. Ilikuwa ni lazima uingize namba za siri ndio uone. Gari la kifahari aina ya Jeep Grand Cherokee, yani new model kabisa, hili lilikuwa linapasua lami kwa mwendo wa kasi kweli kweli. Wakati mwingine dereva alikuwa analazimika kuyapita magari mengine ambayo haya yalikuwa yanasuasua mbele yake kuelekea Mikocheni. Dakika chache baadaye tayari lilikuwa limeshawasili Mikocheni. Dereva alipiga honi, walinzi wawili wenye bunduki walifungua geti na kisha likaingizwa mpaka sehemu ya maegesho nje ya ghorofa refu la kisasa kabisa ambalo hili lilikuwa na mandhari ya kuvutia mno. Mungu wangu, simu yangu nimeweka wapi tena? Simu gani tena bosi ambayo unazungumzia? Mbona hapo umeshika simu mbili mkononi? Ile simu yangu nyingine ambayo naitumia siku zote sio hizi. Alizungumza pale msichana huyu mrembo wakati akiwa anateremka kwenye gari na kusababisha walinzi wake waache kila ambacho alikuwa anafanya kwa ajili ya kumsaidia bosi wao huyo kutafuta simu. Licha ya kusaidia na kupekua kwenye gari lote karibu ya kila sehemu kutafuta simu hiyo, lakini hawakuweza kabisa kufanikiwa kuiona simu hiyo, jambo lililosababisha msichana huyo mzuri aanze kutoka na machozi pale pale. Ina vitu vyangu vya siri sana jamani, siwezi kuruhusu kabisa simu ipotee, haiwezekani kabisa. Alikuwa anazungumzia vile msichana huyo, na huku alikuwa anaonekana kabisa kama alikuwa amechanganyikiwa mno hivi. Hebu jaribu kupiga, alishauri vile mlinzi mmoja, wazo ambalo msichana huyu aliona kwamba lilikuwa linafaa. Kwa kutumia simu yake jingine alipiga simu hiyo, na kwa bahati nzuri bado ilikuwa hewani, ikaanza kuita simu ile. Inaita, inaita.
Alizungumza vile msichana huyo akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na shauku kubwa kweli kweli kusikia nani atapokea simu yake hiyo. Upande wa pili sasa kwa ndugu yetu Edmund, aliendelea tu kufanya kazi zake kama kawaida. Lakini bado kusema kweli akili yake ilikuwa haitulii kabisa. Alikuwa anatamani muda wote kujua vitu vingi zaidi kuhusu yule msichana mrembo aliyemtoa nishai asubuhi ile, na njia pekee aliona kwamba ni kupitia simu hii ambayo alikuwa ameiokota pale barabarani. Akaamua sasa kuanza kuishughulikia. Kabla hajafungua simu nyingine, alikopia mafaili yote ambayo alikuwa kwenye simu hiyo, yani ali backup na kuhamisha kwenye kompyuta yake. Akiwa anahangaika kuifungua tu kwa kutumia mbinu ambazo alikuwa anazijua mwenyewe, mara simu hiyo ilianza kuita. Alishtuka kweli kweli bwana Edmund na kuacha kila kitu ambacho alikuwa anafanya. Akawa sasa anaitazama vile ambavyo alikuwa anaita na kwa alikuwa anajishauri kama apokee simu ile ama la, na mwisho aliamua tu kuipokea. Halo? Halo, samahani sana kaka yangu, naomba msaada wako. Mimi ndio mwenye hiyo simu, nimeipoteza, hata sijui niliangusha wapi. Ninakuomba sana kakangu, nielekeze popote ulipo na kuja na kuahidi kwamba nitakupatia shilingi milioni 1 cash kabisa kama utanisaidia niipate hiyo simu, ni muhimu sana. Ilikuwa nasikika sauti hiyo upande wa pili, ambapo bila hata kuuliza Edmund alijua kabisa ni sauti ya yule msichana aliyemtoa nishai pale asubuhi barabarani. Na kwa kuwa lengo lake haikuwa ni kuchukua simu hiyo, aliamua kumwelekeza ofisini kwao vizuri kabisa Bamaga Mwenge, Dar es Salaam. Baada ya kukata simu, msichana yule sasa aliingia kwenye gari lake na kuondoka kwa kasi kubwa, akiwaacha wale walinzi walikuwa wanatazamana tu. Dakika chache mbele tayari alikuwa ameshawasili Bamaga. Akafuata ramani ambayo alikuwa ameelekezwa. Alitokezea kwenye ofisi ambayo alikuwa anafanyia kazi bwana Edmund. Alipaki gari lake na kwenda kujitambulisha kwa walinzi na kisha akaruhusiwa kuingia ndani. Alipoingia tu getini, alitoa simu yake na kisha kuipiga tena ile namba ikawa inaita. Edmund, samahani, kuna mgeni wako mapokezi. Sauti ya mfanyakazi mwenzake ilisikika vile. Alipotazama simu ambayo alikuwa anaita, Edmund alijua kabisa kwamba atakuwa ni yule msichana atakuwa amewasili. Haraka haraka sasa kainuka na kujiweka vizuri nguo zake ambazo bado hazikuwa zimekauka vizuri. Alitoka na kuelekea kule mapokezi. Mambo. Edmund alimsalimia vile huyo msichana mara baada ya kumkuta pale mapokezi akiwa amejinamia tu akiwa anawaza simu yake, masikini ya Mungu. Salamu hiyo ilimfanya msichana huyu eneo uso wake, macho yake na macho ya Edmund yaligongana pale pale. Mshtuko aliopata ulionekana wazi kabisa, kwa sababu ni kama hakuwa ametegemea kabisa kwamba eti mtu aliyokuwa amemuokotea simu yake atakuwa ni huyu Edmund, kijana ambaye muda mfupi tu uliopita alimuonyesha dharau ya kupindukia pale barabarani. Aba, poa, alijibu vile tu msichana huyu kwa kubabaika. Edmund alimuonyesha ishara kwamba mfuate, kwa sababu mapokezi palikuwa na wageni wengine wengi. Waliongozana mpaka kwenye chumba maalum cha mazungumzo. Yule msichana alikuwa bado haamini kabisa macho yake, eti mtu ambaye alikuwa amemuokotea simu yake na kumuita kwamba aje aichukue tu kwa uzuri hapo ofisini, eti na yule ambaye alikuwa amemtukana sana pale barabarani. Wewe ndio ulioniokotea simu? Aliuliza vile msichana huyo kwa upole kabisa, tofauti na vile ambavyo alikuwa mwanzo. Ya, mimi naitwa Edmund, bila shaka unanikumbuka vizuri, alizungumza vile bwana Edmund. Kauli hiyo ilizidi kumweka yule msichana kwenye wakati mgumu kabisa. Naomba nisamehe sana kakangu kwa kila kitu ambacho kimetokea asubuhi. Nilitoka nyumbani nikiwa nimevurugwa na ndio maana nikawa ni mkali sana kwenu ule muda. Tafadhali sana nakuomba unisamehe sana, alizungumza vile yule msichana kwa upole kabisa, na huko mara kwa mara alikuwa anakopesha macho yake asigongane kabisa na macho ya Edmund ambaye huyu alikuwa ametulia tu anamtazama msichana huyu kwa makini kabisa. Edmund alishusha pumzi na kumwambia sio na wasiwasi kabisa, kwa sababu alikuwa ameshamsamehe na ndio maana alikuwa ameamua kumpatia ushirikiano kusudi aweze kuipata simu yake vizuri tu, na kama alikuwa hajamsamehe basi angekataa kabisa kwamba yeye hawezi kumrejeshea simu. Sawa, na kushukuru sana kakaangu, yani hata sijui namna ya kukushukuru. Simu yangu ina vitu vingi sana vya muhimu, yani umeniokoa kweli kaka, alizungumza pale msichana huyu, na huku alikuwa anampatia mkono Edmund, tabasamu hafifu likiwa limechanua kwenye uso wake. Kitendo cha kupeana mkono tu na msichana huyu kilimfanya Edmund ahisi kama alikuwa amepigwa na shoti ya umeme. Alibaki amezubaa tu mpaka msichana yule alipoamua kutoa mkono wake mwenyewe.
Vipi, una akaunti ya benki kaka? Yani nayo ya. Vipi kwani? Nilikuwa nataka nikuhamishie pesa zako kama nilivyokuahidi shilingi milioni 1 kesho kwa msaada ulionipatia. Hapana kabisa dadangu, mimi sihitaji malipo yoyote kutokea kwako. Nimekusaidia tu kupata simu yako basi. Hapana kabisa Edmund, chukua tu kwa sababu mimi ndio niliahidi kukupatia, wala wewe hujasema unataka pesa. Nitajie nambari yako ya akaunti tafadhali. Alizungumza vile msichana huyu, lakini bwana wetu Edmund aliendelea tu kushikilia msimamo wake. Ni kweli kabisa Edmund alikuwa na shida ya pesa na kupewa shilingi milioni 1 katika siku kama hiyo ambayo hajaifanyia kazi, tarehe za mshahara zikiwa mbali kabisa, kungemsaidia sana, lakini hakutaka kabisa kuonyesha udhaifu, akashikilia msimamo wake vile vile. Ngoja nikakuchukulia simu yako mara moja, alizungumza vile Edmund na kisha kuinuka, akawa sasa anatoka kwenye chumba hicho cha mazungumzo na kumwacha yule msichana alikuwa amekaa pale pale ambapo alikuwa amekaa mwanzo. Alipofika mlangoni sasa alifungua na kisha kugeuka nyuma. Alishangaa kweli kweli kumwona huyo msichana alikuwa anamtazama kwa macho ya wizi. Macho yao yaligongana na kisha haraka haraka huyo msichana alikwepesha macho yake. Edmund alitoka muda mfupi baadaye akarejea akiwa na simu hiyo ya huyo msichana. Simu hii hapa, alizungumza vile na ukweli alikuwa anamkabidhi msichana huyo, na kisha alipokea na kutabasamu pana lilikuwa limeshanua kwenye uso wake. Siamini kabisa jamani, na kushukuru sana we kaka, alizungumza vile msichana huyo, na ukweli alikuwa ananyosha tena mkono wake wa shukurani kumpatia Edmund. Walishikana tena mikono, hali kama iliyokuwa imemtokea mwanzo alipopeana mkono na msichana huyu ikajirudia tena. Alibaki tu alikuwa anajishangaa, kwani haikuwa ni kawaida yake kabisa bwana Edmund. Basi chukua hii hapa, utakunywa hata soda, naona zawadi yangu umeikata, alizungumza vile msichana huyo, na huku alikuwa anaingiza mkono wake mwingine kwenye pochi yake ya kisasa. Edmund alikuwa anataka kukataa tena, lakini alikuwa ameshachelewa kwa sababu msichana huyu alimuwekea noti kadhaa za shilingi 10,000 kwenye mfuko wa shati lake pale pale. Mbona hata hujaniuliza mimi jina langu naitwa nani, ama bado na hasira na mimi? Msichana huyu aliuliza vile, na tabasamu lake lilikuwa linazidi kuchanua na kupamba uso wake, akazidi kuonekana mrembo zaidi. Edmund alishindwa kabisa cha kujibu zaidi ya kutabasamu tu. Ni kweli tangu msichana huyu afike hakuwa amemuuliza jina lake alikuwa anaitwa nani, na huenda kama mwenyewe asingeanza kujiulizisha kwamba ni kwa nini alikuwa hajaulizwa, basi angeondoka bila Edmund kumuuliza hata jina alikuwa anaitwa nani. Hii hapa ni business card yangu na hilo hapo juu ndio jina langu, alizungumza vile msichana huyo, na huku alikuwa anamkabidhi Edmund kadi ya kisasa kabisa kwa ajili ya mawasiliano. Akaipokea na kisha kuitazama vizuri. Samantha. Yes, that's my name, alizungumza vile msichana huyo kwa rafudhi laini kabisa. Edmund akazidi kujikuta katika wakati mgumu kabisa. Nisikupoteze muda wako, najua upo kazini. Narudia tena kukuomba radhi kwa yote yaliyotokea ile asubuhi, na nakushukuru sana kwa wema wako kaka, alizungumza vile msichana huyo, na huku alikuwa anainuka na kisha kuchukua kila kitu chake na kuagana na huyu Edmund. Sawa, kuna shida basi ngoja nikutoe mpaka nje hapo, alizungumza vile Edmund, na huku na sasa alikuwa anasimama. Walitoka kwenye chumba cha mapokezi wakaelekea mapokezi, na kisha Edmund akamsaidia kufungua mlango wa nje. Walitoka na kuelekea kwenye gari la kifahari kabisa ambalo alikuwa amekuja nalo msichana huyo. Hebu naomba jaribu kuibipu simu yangu, alizungumza vile msichana huyo na kumtajia Edmund namba, na bila kuelewa lengo la msichana huyo Edmund alifanya kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Simu ya msichana huyo ikaita mara baada ya Edmund kuibipu nambari yake. Haya basi, mimi nakutakia kazi njema kaka, na kushukuru sana, alizungumza vile Samantha, na huku alikuwa anabonyeza remote ambayo alikuwa ameishika. Gari likawaka taa za pembeni na kutoa mlio wa kuashiria kwamba milango ilikuwa imejifungua. Msichana huyu alitembea kwa maringo mpaka kwenye gari. Aliingia na kisha kukaa nyuma ya usukani, akawasha gari na kuteremsha vioo. Akawa sasa anampungia mkono bwana Edmund ambaye huyu bado alikuwa amezubaa tu. Alikuwa ni kama haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele ya macho yake muda huu. Msichana huyu aliondoka katika eneo hilo akiwa ndani ya gari lake la kifahari Jeep Grand Cherokee new model kabisa, na kumwacha Edmund alikuwa amesimama tu pale pale. Mudi, vipi mshikaji wangu, mbona umepigwa na butwaa kiasi hicho? Kuna kitu gani? Naona ulikuwa na chombo kikali kweli kweli yani.
Samu ambaye ni mlinzi wa kampuni hiyo ambayo alikuwa anafanyia kazi bwana Edmund alimtania vile Edmund mara baada ya kumwona bado alikuwa amezubaa tu pale pale kama hayawani hivi. Edmund alitabasamu na kisha kurudi ofisini kwake kuendelea tu na kazi. Eh bwana we, yule malaika ambaye ulikuwa naye ni nani arifu? Nipigie pande basi mimi nijiweke kama vipi. Clarence ambaye ni rafiki yake na Edmund alimtania vile rafiki yake mara baada ya kurejea. Wote walikuwa wanaishia kucheka tu. Edmund alikaa kwenye kompyuta yake na kisha kushusha pumzi ndefu. Alikumbuka kwamba msichana yule mrembo alimwekea pesa kwenye mfuko wake wa shati. 100,000? Mungu wangu. Huyu dada atakuwa anafanya kazi gani kwani huyo? Alikuwa anajiuliza vile tu Edmund mara baada ya kuhesabia zile pesa na kugundua kwamba zilikuwa ni 100,000 za Kitanzania. Akajikuta alikuwa anashindwa kabisa kuzuia hata tabasamu lisiupambe uso wake. Muda mfupi mbele simu yake ilianza kuita. Haraka haraka alipokea simu ile. Nashukuru sana kakaangu, nimefika ofisini salama. Na kama utapata muda sasa baadaye naomba nije nikuchukue tukapate lunch pamoja kama shukrani yangu kwako. Alizungumza pale Samantha. Okay, basi hakuna shida kabisa dadangu. Edmund alijibu vile kisha simu ilikatwa. Tabasamu pana likachanua kabisa kwenye uso wake kwa sababu licha ukweli kwamba msichana huyu alikuwa amemfanyia kitendo cha kumdhalilisha sana asubuhi ile, lakini akajikuta alikuwa anamsamehe kirahisi na kutamani kumjua zaidi. Akaona kwamba hiyo sasa itakuwa ndio nafasi yake. Bwana vipi, mbona mudi yako imebadilika ghafla hivyo? Tabasamu pana tu muda wote, unafikiri umeokota pochi ya mzungu mzee wangu? Walungasa ambaye ni mfanyakazi mwenzake mwingine waliokuwa wanafanya naye kazi Edmund alimuuliza vile mara baada ya kumuona muda wote bwana Edmund alikuwa na tabasamu pana tu. Akaishia kucheka tu bila kueleza chanzo cha furaha yake ambayo alikuwa nayo. Saa zilikuwa zinazidi kwenda mbele na hatimaye sasa muda wa chakula cha mchana uliwadia. Edmund alikuwa anaitazama tu simu yake kwa shauku kubwa kwelikweli, akiwa anasubiri Samantha ampigie simu kwa sababu alikuwa amekubaliana kwenda kula chakula cha mchana kwa pamoja siku ile. Hata hivyo, muda mfupi baadaye sasa ujumbe mfupi uliingia kwenye simu yake. Haraka haraka aliufungua ujumbe ule na kisha kuusoma. Sorry, nimeshindwa kuja kwa sababu kuna kazi fulani zimenibana. Naomba nikupitie jioni ya leo mara baada ya muda wa kazi tukakae sehemu tubadilishane mawazo. Ulisomeka vile ujumbe ule kutokea kwa Samantha. Edmund alishusha pumzi ndefu na kisha kumjibu kwamba asijali. Aliendelea tu kufanya kazi na huku mawazo yake yote yalikuwa yanaendelea kumwaza msichana huyu tu. Hatimaye sasa muda wa kutoka kazini uliwadia. Edmund akiwa ameshakamilisha karibu kazi zake zote alizokuwa anapaswa kuzifanya kwa siku hiyo, alizima PC yake yani kompyuta na kisha kuaga wenzake na kisha taratibu alitoka mpaka mapokezi. Kabla hajatoka kwenye geti kubwa alisikia simu yake ilikuwa inaita. Haraka haraka sasa alitoa mfukoni na kisha kutazama namba ya mpigaji. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Samantha. Alipokea simu ile na huku alikuwa na tabasamu tu muda wote usoni mwake. Vipi, umeshatoka kazini? Ya, ndio najiandaa kutoka hapa. Okay, basi naomba nisubiri hapo hapo, niko njiani mimi nakuja. Alizungumza vile Samantha na kisha alikata simu. Edmund alishusha pumzi ndefu na kisha kurudi kwenye chumba cha mazungumzo. Akawa sasa anajitazama kwenye vioo vya chumba hicho na kujiweka vizuri. Baadaye alitoka mpaka nje, lakini kabla hajakaa vizuri kwenye benchi ambalo lilikuwa pale nje ya ofisi yao, alisikia simu yake ilikuwa inaita mfululizo. Alipotoa aligundua kabisa kwamba huyu alikuwa ni Samantha. Mimi napaki gari hapa nje ya ofisi yenu, vipi, uko wapi wewe? Alizungumza vile msichana huyu haraka haraka. Edmund sasa alisimama na kuanza kuangalia gari ambalo hili lilikuwa linapaki. Akaliona gari Jeep Grand Cherokee new model kabisa la msichana huyu likiwa linaingia katika eneo la maegesho. Alitembea na kisha kulifuata na huku alikuwa analipungia mkono. Mambo, Samantha alisalimia vile kwa sauti nyororo kabisa na huku alikuwa anashusha kioo cha gari lake. Poa tu, vipi habari ya kazi? Edmund alijikakamua na kisha kuvaa uchangamfu wa kulazimisha hivi. Alikuwa ameshindwa kabisa kujielewa ni kwa nini kila ambapo alikuwa anamuona huyu msichana alikuwa akiishiwa nguvu kabisa. Ni nzuri tu basi, zunguka upande wa pili wa gari uingie, alizungumza vile msichana huyo. Tabasamu pana lilikuwa limeshanua tu kwenye uso wake. Edmund alizunguka mpaka upande wa pili na kisha kufunga mlango.
Alipokelewa na harufu ya manukato mazuri kweli kweli ambayo haya yalikuwa yamepuliziwa ndani ya gari hilo. Akaingia na kisha kukaa pembeni ya Samantha. Kipupwe kilichokuwa kinapuliza ndani ya gari hile ukichanganya na muziki laini uliokuwa unapiga kwa sauti ya chini vilimfanya kijana wetu Edmund ajihisi kama yupo kwenye ulimwengu mwingine kabisa wa tofauti kabisa. Vipi lakini habari za tangu asubuhi? Alizungumza pale Samantha, na huku alikuwa anamtazama tu Edmund, tabasamu lilikuwa limeujaza uso wake. Mimi ni poa kabisa, sijui wewe. Mimi niko poa kabisa pia. Sasa naomba tuende Kunduchi, kule kuna hoteli nzuri huwa naipenda sana mimi. Alizungumza pale msichana huyu. Edmund alitingisha kichwa kuonyesha kwamba alikuwa amekubaliana naye. Aliwasha gari na kisha kuingiza gia, akalitoa katika eneo la maegesho na kisha kuingia barabarani. Aliongeza kidogo sauti ya muziki na kisha kuelekea kwenye barabara ya lami. Samahani, naomba ufunge mkanda, alizungumza pale Samantha mara baada ya kugundua kwamba kumbe Edmund hakuwa amefunga mkanda. Kijana huyo akiwa anahangaika kufunga mkanda, Samantha alisimamisha gari na kisha kumsaidia kufunga, hali iliyofanya wawili wale wasogeleane miili yao kabisa. Mapigo ya moyo ya Edmund yakaongezeka kasi kwa ghafla kabisa. Mara baada ya kumaliza kumsaidia kufunga mkanda, safari ilikuwa inaendelea, na huku Samantha yeye alikuwa anamuonyesha Edmund uchangamfu ambao hakuwa ameutegemea kabisa. Dakika chache mbele tayari walikuwa wameshawasili Kunduchi. Msichana huyu akaenda kupaki gari sehemu ya maegesho na kisha wakateremka na kutafuta sehemu nzuri kwa ajili ya kukaa. Nimefurahi sana kufahamiana na wewe kaka, japokuwa tumekutana kwenye mazingira ya ajabu ajabu tu. Samantha alivunja ukimya mara baada ya kuwa ameshaagiza vinywaji. Edmund alitabasamu bila kuzungumza neno lolote lile. Basi nilikuwa naomba niambie kama umenisamehe. Nimekusamehe Samantha, wala usio na wasiwasi kabisa, alizungumza pale bwana Edmund, na huku alikuwa anajitahidi kwelikweli kupambana na hofu ndani ya moyo wake. Kila kitu kusema kweli kilikuwa ni kigeni kabisa kwake. Japokuwa ni kweli alikuwa anaishi Dar es Salaam kwa miaka mingi, lakini hajawahi kabisa kuingia kwenye hoteli hiyo hata mara moja. Akawa sasa anaona kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea kama ni miujiza tu kwake. Kwani wewe unaishi wapi? Samantha alimuuliza pale Edmund, ambaye huyu alimuelekeza mpaka mtaa ambao alikuwa anaishi. Unaishi na nani? Mimi naishi peke yangu tu. Kwa nini unaishi peke yako? Kwani hauna mke? Samantha alimuuliza pale Edmund kimasiara tu, na huku alikuwa anavuta juisi taratibu kwa kutumia mrija. Alicheka sana na kumjibu kwamba hakuwa ameoa bado. Lakini si una mchumba? Hapana, bado sijabahatika pia kupata mchumba, najipanga kimaisha kwanza, alizungumza pale Edmund na kuanza kumuuliza msichana huyo kuhusu maisha yake pia. Mimi naishi na wazazi wangu maeneo ya Upanga. Nafanya kazi ya kusimamia kampuni kadhaa za baba, kwani mimi ni mtoto wake wa pekee kabisa, alizungumza pale Samantha, na huku alikuwa anaendelea tu kunywa juisi taratibu kabisa. Waliendelea tu kuzungumza mambo mbalimbali, ambapo msichana huyu alimweleza Edmund vitu vingi kuhusu maisha yake, na ungeweza kudhani kwamba labda wawili hao walikuwa wamefahamiana siku nyingi zilizopita kutokana na jinsi walivyokuwa wanapiga story. Baadaye walikula chakula cha usiku pamoja na kisha waliondoka hotelini hapo mara baada ya kuwa msichana huyu amelipa gharama zote walizokuwa wametumia. Nataka niende kupaona nyumbani kwako ambako unaishi, alizungumza vile Samantha, na huku safari ilikuwa inaendelea, Edmund aligeuka na kisha kumtazama na macho yao yaligongana. Ah, hakuna tatizo Samantha, alijibu vile bwana Edmund, na watu walitabasamu. Safari ilikuwa inaendelea tu, na baadaye Edmund alianza kumwelekeza msichana huyo mtaa ambao alikuwa anaishi. Edmund alitegemea kwamba mara baada ya kufika na kuiona nyumba ambayo alikuwa anaishi, basi msichana huyo ataaga na kuondoka zake, kutokana na ukweli kwamba nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye ilikuwa na hadhi ya chini kabisa ukilinganisha na maisha ya msichana huyo ambayo alikuwa anaishi. Lakini cha ajabu, alipofika Samantha naye alitaka kushuka ili kusudi akakione chumba ambacho alikuwa anaishi Edmund. Kijasho chembamba kikaanza kumtoka kijana huyo. Alikuwa anahofia msichana huyo atamdharau mara baada ya kuona maisha ambayo atakuwa anaishi. Samantha hakujali kitu. Waliingia kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga kijana huyu, na hatimaye sasa waliingia mpaka ndani, ikiwa tayari imeshatimia kama saa 3 za usiku hivi. Karibu sana, Edmund alimkaribisha vile Samantha kwa kubabaika. Msichana huyu aliacha tabasamu pana kwa sababu alishagundua hofu ambayo alikuwa nayo Edmund. Unaishi na nani? Samantha akarudia tena kuuliza swali hili ambalo tayari alikuwa ameshajibiwa, na huku alikuwa anazunguka zunguka huku na kule ndani ya chumba hicho. Mimi naishi mwenyewe tu, alijibu vile Edmund, na huku alikuwa anaendelea tu kujisikia aibu kubwa ndani ya moyo wake kwa hadhi ambayo alikuwa nayo Samantha. Msichana huyu akajikuta alikuwa anashindwa kabisa hata kujiamini, kwa sababu maisha yake bwana Edmund yalikuwa ni maisha ya kawaida kabisa ukilinganisha na maisha ya Samantha. Japo bado hakuwa amefika nyumbani kwao, lakini mwonekano wake tuna gari ambalo alikuwa anaendesha ilitosha kabisa kumpatia picha kamili jinsi msichana huyu alivyokuwa na pesa nyingi. Na huko ndiko chumbani kwako? Samantha aliuliza vile, na huko alikuwa anasukuma mlango na kuingia chumbani. Kabla hata Edmund hajajibu kitu, tayari msichana huyu alikuwa ameshafungua mlango. Unawasha wapi taa? Aliuliza vile Samantha kwa sauti ya chini kabisa. Edmund alimfuata kwa nyuma na kisha kuwasha taa ukutani, na huku alikuwa anaendelea tu kujisikia aibu kwa sababu asubuhi ya siku ile alikuwa amekurupuka tu kuwahi kazini na hakuwa amekumbuka kabisa hata kutandika kitanda wala kupanga vitu vyake vizuri. Samantha akajikuta alikuwa anacheka sana mara baada ya kuona chumba cha Edmund jinsi kilivyokuwa kimekosa kabisa mpangilio mzuri. Sasa hapa inabidi uoe mke ambaye atakuwa anakusaidia kwa hata kutandika kitanda na kupanga nguo vizuri kwenye kabati, alizungumza vile Samantha, na huku alikuwa anakaa kwenye kitanda cha Edmund. Macho yake yalikuwa yanaendelea tu kuangaza huku na kule. Tabasamu pana lilikuwa limechanua kweli kweli kwenye uso wake. Edmund naye sasa alianza kuhangaika kupanga panga vitu vizuri. Muda ule ule alianza kuokota nguo zake ambazo zilikuwa zimezagazaga sakafuni na kuziweka kwenye kapu la nguo chafu, na kisha alitoa shuka safi kabatini na kuanza kutandika. Ilibidi sasa Samantha msaidie kwa sababu alimuona alivyokuwa anahangaika. Mbona humu ndani mwako mna joto sana jamani, hauna feni? Aliuliza vile Samantha wakati akiwa anamalizia kutandika kitanda. Edmund alianza kubabaika tena kwa sababu ukweli ni kwamba feni yake ilikuwa imeharibika na alikuwa ameipeleka kwa fundi siku mbili zilizopita, lakini alikuwa amekosa muda wa kwenda kuichukua tena hiyo feni. Sasa nitakaje sasa mwenzako, na nasikia joto kweli, alizungumza vile Samantha, na huku alikuwa anaanza kufungua vifungo vya shati jeupe ambalo alikuwa amelivaa. Alifungua na kisha kusababisha sidiria nyeupe ambayo alikuwa amevaa ionekane vizuri kabisa. Kifua chake kilichokuwa kimejaa vizuri nacho kilionekana na kusababisha Edmund azidi kukosa uvumilivu kabisa. Japokuwa ni kweli hakuwa anaishi pale na mwanamke na hakuwa na mpenzi kabisa Edmund kwa kipindi kirefu mara baada ya kuumizwa na yule ambaye alikuwa mpenzi wake wa kwanza takriban miezi 10 iliyopita, lakini Edmund alikuwa ni mwanaume aliyekamilika kila idara. Ukishangaja na ukweli kwamba alikuwa anavutiwa sana na msichana huyu licha ya kile ambacho alikuwa amefanyia asubuhi ya siku ile kwamba kilikuwa sio kizuri, lakini Edmund akajikuta alikuwa anazidi kuwa kwenye wakati mgumu mno kihisia. Basi ngoja kwanza nifungue dirisha kusudi upepo uingie kidogo, alizungumza vile Edmund, na huku alikuwa anajitahidi kuyakwepesha macho yake asitue kwenye mwili wa Samantha ambaye huyu alikuwa anajigeuza geuza mwenyewe kimtego tu pale kitandani, na huku alikuwa anaendelea kulalamika kwamba humo ndani kulikuwa na joto kali. Hapana, usifungue dirisha, nitavumilia tu, lakini naomba kama utajali nivue shati, labda nitajisikia vizuri, alizungumza vile msichana huyu. Edmund alikosa kabisa kitu gani ajibu. Msichana huyu alisimama na kisha kumwomba Edmund amsaidie kufungua vifungo vya shati ambavyo vilikuwa vimebakia. Edmund alitii bila shuruti. Wakati anaendelea tu kumfungua vifungo vya shati, Samantha alikuwa anamtazama tu Edmund kwa macho ambayo yalikuwa yamebeba ujumbe mzito. Alimsaidia kulivua shati na kisha kulitundika ukutani. Edmund, samahani, naomba usogee kidogo nikwambie kitu, alizungumza pale msichana huyo kwa sauti ambayo ilikuwa inatokea puani kabisa. Edmund alitii ambacho alikuwa ameambiwa, ambapo katika hali ambayo hakuwa ameitegemea, msichana huyo mrembo kupindukia alimkumbatia kwa nguvu kifuani na huku alikuwa anapumua kwa fujo mithili ya mtu aliyetoka kukimbia mbio za marathoni. Ngozi yake laini ilikuwa na joto la huba, vilikuwa vinazidi kumchanganya kweli kweli bwana Edmund. Mimi nakupenda sana Edmund, hata sijielewi kabisa mwenzako. Nimejikuta niko nakupenda tu ghafla wakati sio kawaida yangu kabisa.
Alizungumza vile Samantha kwa sauti ya kudeka. Alianza kumwagia mvua ya mabusu sehemu mbalimbali za mwili wake bwana Edmund. Ni kama Edmund alikuwa anasubiria kwa hamu muda ule kwa sababu hakutaka kulaza damu. Na sasa alianza kumwonyesha ushirikiano mkubwa kweli kweli Samantha. Waligandana kama ruba na huku mapigo ya moyo ya kila mmoja yalikuwa yanazidi kuongezeka kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele. Migudo ya raha ikawa inasikika kutokea kwa kila mmoja sasa. Waliendelea tu kupasha miili yao tayari kwa mechi ya kirafiki isiyokuwa na refa wala jezi. Na huko mara kwa mara msichana huyu alikuwa anarudia kumwomba radhi Edmund kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea asubuhi ya siku ile, kwa sauti ambayo ilikuwa na uwezo wa kumtoa nyoka pangoni. Kufumba na kufumbua, wakajikuta wote walikuwa uchi kama walivyozaliwa kabisa. Unazijua love bites? Samantha alimuuliza vile Edmund kwa sauti ya chini mno, na huku alikuwa anaendelea tu kumfanyia vituko vya hapa na pale. Akawa sasa anatingisha kichwa kuonyesha kukubali, kwa sababu bwana Edmund japo kwamba hakuwa ni mzoefu sana kwenye ulimwengu wa mapenzi, lakini kuna baadhi ya vitu alikuwa anavijua. Basi naomba unitoe hapa, alizungumza vile Samantha, na huku alikuwa anamuonyesha Edmund shingo yake. Kijana wa watu alitii na sasa akamng'ang'ania Edmund shingoni. Kazi hiyo ikaanza. Hata hivyo, tofauti kabisa na Edmund vile ambavyo alikuwa anajua, Samantha alikuwa analifanya zoezi hilo kwa nguvu kiasi cha kumfanya Edmund aanze kuhisi maumivu makali kwenye shingo yake. Lakini sasa akawa anajikaza tu kwa sababu alikuwa anajua kwamba muda mfupi mbele wataingia msambweni, jambo ambalo alikuwa analisubiria kwa hamu kweli kweli, kwa sababu mpaka muda ule hakuwa anajielewa tena. Kufumba na kufumbua, Samantha alikurupuka kama mtu aliyezinduka usingizini. Akajitoa kwenye kifua cha Edmund kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Akasimama na huku mapigo yake ya moyo yalikuwa yanamwenda mbio kuliko kawaida. Akaanza kuzitafuta nguo zake ambazo kila mmoja zilikuwa zimeangukia upande wake. Vipi tena? Edmund alimuuliza vile kwa mshangao kweli kweli, lakini Samantha hakujibu kitu. Alikuwa anaendelea tu kuvaa nguo zake na muda mfupi baadaye tayari alikuwa ameshamaliza. Akawa anataka kuondoka sasa. Na kwa kuwa tayari Edmund alikuwa kwenye hali mbaya ya kihisia, hakuwa anataka kabisa kirahisi kumwacha Samantha aondoke na kumwacha kwenye hali kama ile, kwa sababu kile ambacho alikuwa anakisubiria kwa hamu hakikuwa kimekamilika. Akajaribu kumzuia na huku alikuwa anataka kujua ni jambo gani lilikuwa limetokea mpaka Samantha abadilike ghafla kama vile, lakini tayari Edmund alikuwa ameshachelewa. Samantha alikuwa ametoka mbio mbio mpaka nje kabisa kule ambako alikuwa amepaki gari lake la kifahari. Wakati Edmund akiwa anajihangaisha kutafuta nguo zake kusudi amwahi kabla hajaondoka, alisikia mungurumo wa gari la kifahari na msichana huyu likiwa linaondoka kwa kasi katika eneo hilo. Alibaki amepigwa tu na butwaa kusema ukweli, akiwa haelewi kabisa kilichokuwa kimetokea. Ni hapo ndipo alipoanza kuhisi maumivu makali kwenye shingo yake. Alipopeleka mkono wake pale ambapo alipokuwa ametolewa love bite na Samantha, hakuiamini kabisa macho yake mara baada ya kugundua kwamba palikuwa na kidonda na huku damu zilikuwa zinaanza kumchuruzika kwa wingi tu. Mungu wangu, ni kitu gani tena hiki? Alizungumza pale Edmund na huku alikuwa anasogea kwenye kioo kikubwa kujiangalia. Alipojiangalia vizuri shingoni mahali ambapo alikuwa ametolewa love bite na Samantha, alishtuka mara baada ya kugundua kwamba kumbe msichana huyu alikuwa amemng'ata kabisa na kumtoa kidonda kikubwa tu ambacho kilikuwa kinaendelea tu kutoa damu kwa wingi muda huu. Haraka haraka alikimbilia kwenye kabati na kisha kutoa kiboksi kidogo cha huduma ya kwanza. Akatoa pamba na spirit na kisha kurudi kwenye kioo. Alikuwa anajisafisha na huku alikuwa ameuma meno kwelikweli kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa anayasikia. Kidogo spirit ikaanza kumsaidia kupunguza kuvuja kwa damu, ingawa maumivu yalikuwa yanaendelea tu kuwa makali kadri muda ulivyokuwa unazidi kusonga mbele. Alikata kipande kikubwa cha pamba na kisha kuweka juu ya kidonda hicho, na huku alikuwa anaendelea tu kuugulia maumivu. Akameza vidonge vya kupunguza maumivu na huku alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali yaliyokuwa amekosa kabisa majibu. Aliporudi kitandani, aligundua kabisa kwamba shuka safi ambalo alikuwa ameletewa muda mfupi uliopita lilikuwa limeingia madoa makubwa kutokana na damu ambayo ilikuwa inamvuja. Alipata kazi nyingine ya kuanza kubadilisha mashuka pia. Kila ambacho kilikuwa kinaendelea alikifananisha na ndoto ya kutisha. Akawa sasa anatamani ndoto hiyo ifike mwisho haraka, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo kama ambavyo alikuwa anatamani. Muda mfupi mbele sasa, pamba ambayo alikuwa amejiweka juu ya jeraha lake ilikuwa imelowa na damu chapa chapa. Ilibidi sasa itoe na kukata nyingine.
Akaiweka na huku bado alikuwa haamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinatokea. Jamani, kwani Samantha ni nani hasa? Kwa nini ameamua kuniumiza kama hivi alafu amekimbia? Kosa langu kwake ni lipi? Na maana kwamba yeye ndio malipo ya wema wangu kwake ama? Edmund alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali na huku alikuwa anafuta damu ambayo ilikuwa imechafua vitu mbalimbali ndani ya chumba chake. Alitoka mpaka nje na kisha kupatazama pale msichana huyu alipokuwa amepaki gari lake. Hakuwepo wala hapakuwa na dalili zozote za uwepo wake. Akarudi ndani na kisha kufunga mlango mkubwa wa nje. Akachukua simu yake na kisha kujaribu kumpigia simu Samantha. Mara simu ilianza kuita. Alo? Alo, Samantha? Samantha? Edmund alikuwa anaita vile mara baada ya simu kupokelewa, lakini hakuwa anaitikiwa. Aliendelea tu kuita, lakini hakuwa anasikia kabisa majibu yoyote. Alikata simu na kisha kujaribu kupiga tena. Namba ya simu unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Sauti ilikuwa inasikika vile kwenye simu yake ikiwa inamaanisha kwamba simu ya Samantha ilikuwa imezimwa. Alizidi kujikuta kwenye wakati mgumu kweli kweli. Alipotazama saa ya ukutani aligundua kabisa kwamba tayari ilikuwa imeshatimu saa 6 za usiku, na kwa kuwa muda ulikuwa umekwenda sana, hakuwa na chochote ambacho anaweza kufanya zaidi ya kwenda kulala tu, na huku alikuwa anaendelea kuugulia maumivu makali. Mbona umechelewa sana kurudi? Vipi, ulikuwa wapi? Kuna sehemu nilikuwa nimepitia tu mara moja. Ndio uchelewe kurudi mpaka muda huu kweli? Nilikuwa nafanya kazi ya muhimu kidogo baba. Kazi gani ya muhimu? Hivi siku hizi umekumbwa na kitu gani wewe mtoto? Majukumu ambayo inakupatia hutimizi, kila siku visingizio visingizio tu. Baba, hivyo nafikiria hizo kazi zako unazonipatia ni rahisi sana kuzitimiza, si ndio? Kwanza kwa taarifa yako baba, mimi nimechoka. Sitaki tena kuendelea kuwa mtumwa. Samantha alizungumza bali kwa sauti ya juu kabisa wakati akiwa anajibizana na baba yake. Unasemaje wewe? Hebu rudia tena ulichozungumza. Jamani vipi, kwani kuna kitu gani tena kinaendelea? Mama yake na Samantha aliingilia kati ugomvi huu kati ya baba pamoja na mtoto wake. Samantha alipomwona mama yake akamkimbilia na kisha kumkumbatia na huku alikuwa anaendelea kulia tu. Kwani kuna kitu gani tena mwanangu? Eti mama, baba kanifokea sana kisa nimechelewa kurudi wakati nilikuwa kufanya kazi ambayo amenipatia yeye mwenyewe. Kwanza mama, mimi nimechoka kabisa kuendelea kuwa mtumwa, sitaki kabisa. Alizungumza pale Samantha na huku alikuwa anajitoa kwenye mikono ya mama yake, akakimbilia ndani na kuwacha wazazi wake walikuwa wanatazamana tu. Jamani, na wewe mume wangu, kwa nini unamfokea Samantha kama hivi? Unafikiri huyu bado ni mtoto mdogo? Ameshakuwa mtu mzima sasa hivi. Amekuwa jeuri sana siku hizi huyo. Kazi afanye kama ambavyo namwelekeza afanye, kila siku visingizio kibao. Na leo nimemsikia mwenyewe kabisa anasema kwamba eti amechoka. Sasa unafikiri itakuwaje? Huenda atakuwa amezungumza kwa hasira tu mume wangu. Tumwache atulie kwanza mtoto. Alizungumza vile mamake na Samantha, akamuita dereva wao na kisha kumwamuru apaki vizuri gari ambalo Samantha alikuwa amekuja nalo. Haraka haraka dereva huyo sasa alitii kile ambacho alikuwa ameambiwa, akaliingiza gari hilo kwenye maegesho kulikokuwa na magari mengine pia ya kifahari. Naomba nisamehe sana Edmund. Nisamehe jamani, halikuwa ni kusudio langu kukufanyia kama hivyo. Naomba sana unisamehe kwa sababu haukustahili kabisa kulipwa ubaya kwa wema ulionifanyia. Alikuwa anazungumza pale Samantha na huku alikuwa analia kwa uchungu kweli kweli, na alikuwa amejifungia chumbani. Hakukumbuka kabisa hata kubadilisha nguo. Akawa sasa anajigaragaza kitandani na huku alikuwa amekumbatia mto wake. Machozi mengi alikuwa anaendelea kumtoka tu masikini. Alikuwa anajua kabisa ni jambo gani litamtokea Edmund. Akawa anajisikia vibaya mno ndani ya moyo wake Samantha. Hiyo haikuwa ni mara yake ya kwanza kufanya kazi kama hiyo. Lakini hata yeye alikuwa anajishangaa tu na kumwonea huruma sana Edmund kiasi kama hicho. Akawa sasa anaendelea kulia tu kwa kwikwi. Muda ulikuwa unazidi kwenda mbele tu, Edmund alikuwa anaendelea kuungulia tu maumivu makali kweli kweli. Usingizi ulimpaka kabisa. Kwa mbali alianza kuhisi mwili wake ulikuwa unamchemka kwa ashiria kwamba tayari alikuwa ameshapata homa. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo homa ilivyokuwa inazidi kuwa kali pia. Akawa anatetemeka kama mtu aliyemwagiwa maji ya baridi.
Mpaka anafika alfajiri, Edmund alikuwa hoi mithili ya mtu aliyeugua kwa muda wa wiki nzima mfululizo. Na kwa kuwa alikuwa anaishi peke yake, alijua kabisa kwamba endapo akiendelea kujilegeza anaweza kufia hata chumbani bila hata kuwa na msaada. Akajikongoja na kuamka mpaka mlangoni. Alifanikiwa kufungua mlango, lakini kabla hajatoka nje alianza kutapika mfululizo mpaka akaishiwa nguvu kabisa. Na kilichokuwa kinazidi kumtia hofu ilikuwa ni pale ambapo alipogundua kwamba kumbe alikuwa anatapika damu kabisa. Akajikongoja mpaka kwenye mlango wa chumba cha jirani, akamgongea mpaka mwenzake ambaye huyu aliamka haraka na kutaka kujua kulikoni agongewe milango alfajiri kama ile. Edmund, aliita vile jirani huyu, na huku alikuwa anaonyesha kushtushwa mno na hali ambayo alikuwa nayo kijana huyu jirani yake Edmund. Je, ni kitu gani kitaendelea? Samantha pamoja na baba yake walikuwa na kazi gani mtaani? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Katika Penzi na Wakala wa Shetani, In Love with a Devil's Agent. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Hashim Aziz. Nambari yake ni 0717 401 968. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012.